Kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili tunashuhudia mengi yanaendelea kutokea na huenda tukaona mengi mpaka pale ambapo wakati wa dirisha dogo hili la usajili litakuwa limefungwa. Basi yale ambayo tutakuwa tumeyashuhudia ni mengi mno. Mengine ambayo tutakuwa tumeyashuhudia ni yale ya ukweli ambayo ukweli utakuja kuthibitika, lakini mengine tutakuwa tumeshuhudia yale ambayo hayana ukweli wowote ule zaidi ya kubaki kuwa ni tetesi, na mwisho wa siku ndivyo huwa ilivyo kwenye soka na maisha mengine yanaendelea. Sasa kwa hiki ambacho kilichopo hivi sasa ni nyimbo mbalimbali zinazoimbwa juu ya sajili mbalimbali zinazotakiwa kufanyika hapa nchini, hususan kwa vilabu vya Azam, Yanga pamoja na Simba, baadhi ya wachezaji wakihusishwa kujiunga na vilabu hivyo. Miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea zaidi kuhusishwa na kujiunga na Yanga ni mchezaji wa zamani wa Simba ambaye anachezea Al Ahly ya nchini Misri, Luis Jose Miquissone. Huyu ni mmoja kati ya mchezaji ambaye anahusishwa sana kuweza kujiunga na Yanga, na Yanga anatamani sana kusajili mchezaji aina ya Luis Jose Miquissone, na hii si mara ya kwanza kwa dirisha la usajili Miquissone akahusishwa kujiunga na Yanga. Tangu dirisha kubwa Luis Jose Miquissone alikuwa akihusishwa kujiunga na Yanga. Sasa tetesi za dirisha hili dogo zinaendelea kuzungumzwa kuhusiana na Luis Jose Miquissone kuweza kutoa Yanga. Kwenye ukurasa wa Instagram wa msemaji wa klabu hiyo Haji Manara ameposti picha akiwa kwenye location ya Cairo, Egypt. Kisha baada ya kuiweka location hiyo akaweka picha ambazo anaonekana amepiga katika hiyo location ambayo yupo, kisha akaandika hii ndio ile nipo nimekaa pale, halafu akaweka hashtag Al Ahly Egypt to Yanga Sports Club dani it. Ya nini mie nikae na dukuduku moyoni? Akaandika hivyo Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inawezekana ikawa mpango wa Luis Jose Miquissone kuhamia Yanga umekwisha kukamilika, na mchezaji ambaye anachezea Al Ahly ambaye tunaona Yanga wanaweza wakamsajili kwa hivi sasa, na kutokana na kile ambacho kinahusishwa si mwingine ni Luis Jose Miquissone. Sidhani kama kutakuwa na mwingine ambaye anachezea Al Ahly halafu anahusishwa na Yanga ama anaweza akajiunga na Yanga kwa wakati huu zaidi ya Luis Jose Miquissone ambaye inaonekana kama kuna nafasi kubwa ya hivi ya yeye kuweza kurejea kunako ligi kuu ya soka Tanzania bara na kaendelea kuituba na kupiga katika klabu ya Dar es Salaam Africans kama itakuwa hivyo, licha ya zile taarifa za kwamba ana mkataba na Al Ahly ambapo mkataba unamruhusu kama akiondoka Al Ahly, kama ni kuuzwa ama kupelekwa kwa mkopo, basi chaguo la kwanza ni Simba Sports Club. Sasa katika hili sijui litakuwa vipi, na katika hivyo ambavyo livyo, basi lolote linaweza likatokea kwa wakati wowote. Watu wanavunja benki tu na kuamua kuweza kuweka usajili au makubaliano na mazungumzo huwa yanafanyika, na mwisho wa siku jambo huwa linatokea. Ndivyo ambavyo yanaendelea kutokea katika kipindi hiki. Acha tuendelee kusubiri na kuona katika yale ambayo yanaendelea kuzungumzwa kama tetesi tu, lakini ukweli utakuja kuthibitika vipi. Na mimi nimekupitisha katika hilo andiko fupi tu la Haji Manara na kile ambacho amekiandika kama vile kinaonekana kuwepo kwenye uhalisia fulani hivi. Hivi hivi Aziz Ki ndivyo ambavyo ilikuwa akihusishwa kutoa Yanga, na Haji Manara hivi hivi ndivyo ambavyo ilikuwa akichombeza kidogo tu kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii. Mwisho siku swala la Aziz Ki likawa kweli, na hili acha tusubiri.